Hii ni TKZ TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii leo mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei mpya za mafuta zitakazoanza kutumika Septemba mosi mwaka huu 2021. Bei za rejareja zimeongezeka kwa shilingi 84 kwa lita ya petroli, shilingi 39 kwa lita ya dizeli na shilingi 18 kwa lita ya mafuta ya taa. Na bei za jumla zimeongezeka kwa shilingi 83 senti 84 kwa petroli, shilingi 39.5 kwa diesel na shilingi 18 senti 5 kwa mafuta ya taa. Bei hizi ni kwa mafuta yanayochukuliwa bandari ya Dar es Salaam. Mabadiliko haya ya bei yanachangiwa na kubadilika kwa bei za mafuta katika soko la dunia na gharama za uagizaji wake. Nini maoni yako kuhusiana na kupanda kwa bei hizi? Andika maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Pamoja na suala la kupanda kwa bei ya mafuta ambalo limejitokeza siku hii ya leo. Leo hii Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesaini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kutuma na kutoa fedha na kupunguza viwango vya tozo kwa asilimia 30. Pia serikali imejadili na watoa huduma za simu ambao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha katika mitandao na mitandao mingine kwa asilimia 10. Asilimia hizi za punguzo zinafika asilimia 40 kwa ujumla, kwa maana ya gharama ya tozo za serikali pamoja na miamala. Lakini viwango hivi vilivyopunguzwa vitaanza kutumika rasmi Septemba 1 mwaka 2021. Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina.